Asante Mungu wetu na Bwana wetu mtakatifu wa watakatifu, Mungu wa Israeli, Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu. Hakuna kama wewe Bwana, hakuna mwenye uwezo zaidi yako. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, saa hii Bwana, tunapokwenda kulitafakari neno lako, tunaomba mkono wako e Bwana ukapate kuwa juu yetu na nguvu zako zipate kuwa juu yetu e Bwana. E Mungu wetu na Bwana wetu, tupate kulielewa na kuliishi sawa sana mapenzi yako. Roho Mtakatifu upate kutufundisha sawa sana mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu, karibu tupate kulitafakari neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 24 na ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule, kama yamkini hata walio wateule. Rafiki yangu, tuko nyakati za mwisho, tuko nyakati za mwisho. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo. Yesu Kristo anarudi. Shika sana hiyo rafiki yangu. Kuna somo moja nimewahi kufundisha kwamba nyakati tulizo nazo sio nyakati za kukaa na kujiuliza uliza kitu fulani ni dhambi au kitu fulani sio dhambi, kitu fulani ni dhambi au kitu fulani sio dhambi, kufanya jambo fulani ni dhambi au sio dhambi, kufanya kitu fulani ni dhambi au sio dhambi. Nikakwambia rafiki yangu, nyakati hizi tulizo nazo sio nyakati za kujiuliza kwamba kufanya kitu fulani ni dhambi au sio dhambi. Nyakati hizi tulizo nazo ni nyakati za kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa umakini sana, na kile anachokueleza na kile anachokukataza kiache, kiwe dhambi kisiwe dhambi kiache, kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Yesu Kristo anarudi, Yesu Kristo anakaribia kurudi. Hapa Biblia inatuambia watatokea makristo wa uongo, watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Rafiki yangu, wewe ni mteule wa Mungu, usikubali kupotezwa, usikubali kudanganywa, usikubali kwa sababu tu ya kitu fulani umeambiwa, umeelezwa, au kwa sababu kuna mtu unamwamini, unamwona ni mtumishi wa Mungu amekifanya na au amekwambia fanya tu, hamna shida. Usikubali rafiki yangu, nyakati hizi sio nyakati za kuwasikiliza tu watumishi wa Mungu. Nyakati hizi hata kama mtumishi wa Mungu amekwambia kitu, lakini ndani yako Roho Mtakatifu anakwambia hicho usifanye, hicho hakuna, achana nacho, achana nacho, yamkini wapate kuwapoteza. Maana sio kila unayemuona kwamba ni mtumishi wa Mungu anafanya vitu, anafanya ishara kubwa na maajabu, ukafikiri kwamba sasa huyu ndio mtumishi wa Mungu kweli kweli. Hapana rafiki yangu, hapana. Utakatifu haupimwi kwa kadiri ya wingi wa miujiza na ishara na maajabu yanayotendwa na mtu. Utakatifu unapimwa kwa yale anavyoishi, kwa vile anavyoishi, kile anachokiongea kinaendana na neno la Mungu, kinaendana na mapenzi ya Mungu, sio tu ili mradi kasema tu, au kwa kuwa nimekwambia labda kitu fulani, au kwa kuwa nimekuombea umepona, au kwa kuwa nimekwambia kitu fulani na kikatukia, basi nikiendelea kukwambia kila kitu wewe uamini. Hapana, sio nyakati hizi. Nyakati hizi ni nyakati za kuwa makini sana rafiki yangu. Nyakati hizi ni nyakati za kuwa makini sana, kwa sababu kile Roho anakukataza na kuzuia inatakiwa ukiache, inatakiwa usikifanye. Yamkini wapate kuwapoteza wateule. Wateule rafiki yangu, wateule ni watu ambao wameandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Hizi ni siku za mwisho. Biblia inatuambia ukisoma mistari hapo juu, kama hizi siku zisingefupizwa hakuna angebaki. Ukisoma huo mstari wa 22 anasema, na kama siku hizo zisingalifupizwa asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Ukiendelea mstari wa 23 anasema, wakati huo watu wakiambiwa, tazama Kristo yupo hapa na yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunazidi kusisitiza kwamba amekwisha kutuonya, amekwisha kutuonya. Rafiki yangu, hizi nyakati ni nyakati za mwisho. Yesu Kristo anarudi, bado kitambo kidogo sana, bado kitambo kidogo sana. Angalia unavyonenda, angalia unavyoishi. Usiishi kwa kuangalia mtumishi fulani ameniambia hivyo, usiishi kwa kuangalia fulani amefanya hivi, usiishi kwa kuangalia kwamba kuna nabii fulani kaniambia nifanye hivi, usiishi kwa kuangalia kwamba kuna mtume fulani kaniambia nifanye hivi, usiishi kwa kuangalia kuna mchungaji fulani kaniambia nifanye hivi. Ishi kwa kuangalia Roho Mtakatifu kila anachokuhimiza, anachokusukuma ukifanye. Ishi kwa kumwangalia Roho Mtakatifu kila anachokuhimiza. Hata kama mchungaji wako amekwambia ufanye kitu, lakini Roho Mtakatifu amekuzuia, usikifanye. Rafiki yangu, nakueleza kabisa, usikifanye, usikifanye, kwa sababu Roho Mtakatifu ana nia njema na wewe na anakujua wewe ulivyo kuliko hata mchungaji wako, kuliko hata nabii wako, kuliko hata mtume wako, kuliko hata mwalimu wako. Roho Mtakatifu anakujua, Roho Mtakatifu anakujua. Nafikiri kuna wengine wanaweza kaa anasema sasa Roho Mtakatifu ananijuaje au nitamsikiaje Roho Mtakatifu ananizuia kwa habari ya kitu fulani, mimi nitasikiaje, nitaelewaje? Rafiki yangu, ukiokoka ukampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Anakupatia msaidizi ambaye huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Huyo Roho Mtakatifu ndiye mwalimu aliye mwema. Sasa kuna namna ambavyo ukiwa msikivu mbele za Mungu na ukawa tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu, kuna namna Mungu anakufundisha jinsi ya kumsikia Roho Mtakatifu. Kuna namna Mungu anakufundisha jinsi ya kumwelewa Roho Mtakatifu. Kuna namna Mungu anakufundisha jinsi ya kutambua hii ni sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna namna rafiki yangu, kwa sababu wewe ni mteule kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, umeteuliwa kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Rafiki yangu, tunahitaji kumsikiliza sana Roho Mtakatifu ili usije ukapotoshwa, ili usije ukapotezwa. Yamkini hata wateule wapate kupotezwa, wateule wapate kupotezwa. Unapoona mambo mengi yanafanyika kinyume na mapenzi ya Mungu, sio kwa sababu yanafanyika tu kwa sababu eti kwamba wamesikia kufanya. Yanafanyika kwa sababu lengo lao ni kutaka kuwapoteza wateule wasiurithi uzima wa milele. Rafiki yangu, usikubali kuwa miongoni mwa watu ambao watakaopotezwa ili asiweze kurithi uzima wa milele. Usikubali, usikubali. Msikilize Roho Mtakatifu anachokueleza, anachokufundisha. Na kama hauna Roho Mtakatifu, nitaenda kuomba pamoja na wewe ili Mungu akupatie Roho Mtakatifu. Lakini kama hauna Roho Mtakatifu, unahitaji kwanza umpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishampokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakupatia msaidizi ambaye ndiye Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako atakufundisha namna na jinsi ya kuishi sawa na mapenzi ya Mungu. Kama una Roho Mtakatifu, nifuatishe mambo haya. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninaomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote. E Yesu, kuanzia leo ninakubali kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Yesu, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, asante kwa kuwa umeniokoa. Asante kwa kuwa umenisamehe. Asante kwa kuwa umeniponya. E Yesu, ninakuomba unipatie Roho Mtakatifu aliye msaidizi wangu kama ahadi yako kwangu ninapokuamini wewe Yesu Kristo. Ninakuomba kuanzia leo niongozwe na Roho Mtakatifu, nifundishwe na Roho Mtakatifu, niishi sawasawa na vile Roho Mtakatifu ananiambia. Katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba unisaidie na iwe hivyo kwangu siku zote za maisha yangu, ili nipate kuurithi uzima milele pamoja na wewe Bwana wangu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen, amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu, ubarikiwe sana ndugu yangu. Endelea mbele, usirudi nyuma. Yesu Kristo anarudi bado kitambo kidogo. Endelea mbele, usirudi nyuma. Uhai wako ni deni. Yesu Kristo akirudi atakuuliza ulifanya nini ulipokuwa duniani. Mungu amekuokoa, usirudi nyuma, endelea mbele. Ninakuombea neema ya Mungu ipate kutia nguvu uweze kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu yako Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Bwana wangu, ninaomba juu ya kila yeyote Bwana aliyekuamini, aliyekupokea Bwana, umpe nguvu na uwezo wa kuendelea mbele, asirudi nyuma Bwana. Ninakataa kila roho ya upotoshaji juu yake, ninakataa kila roho ya upotoshaji juu yake, kila roho iliyolenga kumpotosha asiweze kuurithi uzima wa milele, kila roho iliyolenga kuwapotosha wateule wako Bwana, ninasimama kinyume nayo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana wangu na Mungu wangu, naomba neema yako, naomba nguvu zako, Roho Mtakatifu upate kuachilia ndani ya kila mteule aliyeandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, zitakazomwezesha hizo nguvu kushinda kila roho ya upotoshaji, kila roho ya udanganyifu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana wangu na Mungu wangu kwa neema yako na upendo wako na mkono wako wenye nguvu juu ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen, amen. Ubarikiwe sana rafiki yangu, uwe na wakati mwema. Yesu Kristo akutunze na akulinde. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini, amen.